Tulichokubaliana ni kuendelea na zoezi la kuimarisha mpaka ambalo tumelizungumza leo vizuri, na tumeacha kazi kwa mawaziri wanaohusika na sekta hiyo wakalimalizie, tusaini, tusherehekee kwamba tumeweka mpaka na alama zetu ziweze kuwekwa. Kwenye kikao chetu tumewaelekeza pia suala la kushirikiana katika mapambano dhidi ya COVID-19. Tumewaelekeza mawaziri wa afya na wamesaini hapa, waende wakashirikiane, tulifanyie kazi suala hili, kwa sababu sote ni wahanga, sote tumepokea maradhi haya, lakini sasa wote tunafungiwa na kunyimwa haki pengine ya kutembea nje au watu kuwekewa mipaka kuja kwetu kutokana na maradhi haya. Kwa tumekubaliana tushirikiane katika kupambana na adui huyu. Swala jingine tulilozungumza ni kushirikiana katika sekta ya utalii. Kama mnavyojua, ikolojia ya utalii Kenya na Tanzania inafanana, ni moja, imegawanywa, tuna mipaka. Kwa tumesema mawaziri wetu wakae, wazungumze, waone changamoto gani tunazo, vipi tutaziondosha, ili nchi zote mbili tufaidike kuleta watalii wengi zaidi na kupata mapato mengi zaidi katika sekta hiyo. Lakini katika sekta ya utalii, huko nyuma ndugu zetu wa Kenya walikuwa wanaona ndege hawa korongo wakiwa Tanzania, na pengine katika kutembeza watalii, mtalii alikuwa anauliza hawa ndege na wao hawakuwa wanao. Kwa hiyo inabidi mtalii aje sasa Tanzania kuja kumuona huyo ndege. Sasa ndugu zetu waliomba, na leo hii nina furaha kumkabidhi Mheshimiwa Rais certificate maalum ya ndege hawa 20 ambao tunawapeleka Kenya ili wakae kwenye mbuga za wenzetu. Ni 20, taratibu zikitimia watafika before Christmas. Mheshimiwa, iwe ndio zawadi yetu ya Christmas kutoka Kenya kwenda Tanzania. Kwa hiyo ni certificate. Asante sana. Lakini ndugu zangu, nami nikatumia fursa hiyo hapo hapo nikamwambia kwenye mbuga zangu kule Ngorongoro pengine na Serengeti, na madume tu wawili wa mafaru, hawana wake, hawana wenza. Kwa nikamwambia sio vibaya mafaru yakioa Kenya, si tuko tayari kutoa mahari tupate mafaru majike kutoka Kenya waolewe Tanzania. Mdogo wangu amenikubalia. Kwa hiyo siku ya kuwapokea Mheshimiwa, lazima tukate keki. Tukate keki ya hiyo marriage ya mafaru hao siku tukiwapokea.